Just
Unafanya nitumie. Kwa hiyo umekuwa chitoholi usha.
wewe
Oh, maneno sasa hivi utakuwa watu vizungu vyako.
unasemaje?
Ah, maneno yanaenda haraka yani Konde hivi. Atakuja Iringa, nitamconvince. Very soon we are coming there. Naona we appreciate more. Mimi biggest fan wako Kajala. Thank you so much. Thank you. I love you. I love you too. Omari, Angela yuko wapi? Angela yuko. Saizi Angela amepumzika. Sisi ni watu wazima, so we are having fun. Angela uko bongo bonge la shepu. Serious, yeah. Okay. If they do you know that but I have bonge la shepu?
Who said that?
New.
Nataka kuuawa.
Thank you, thank you. No, we are okay. We are okay. Nakupenda pia from Kigoma. Okay, Sada. Yeah, hizi nini message naenda haraka. Konde usisuke tena. Hawezi kusuka over my dead body. Hawezi kusuka tena. Thank you. Ah, we miss you more, Angel. We miss you more, and Paula amekumiss pia.
Nani? Angela.
Mbona aimbeje gospel? Okay, hauconvince mtu kuimba baby.
Kuna wakati wa shida sitobaki kama. Yeah, umesikia?
Ni hivyo.
Hivi mziki upoje?
Mm, mm,
Kwa mfano mtu wa R&B, mtu ambaye anaimba R&B, mtu ambaye anaimba R&B music, eh?
mm, mm, mm,
Ukimwambia imba R&B, unajua atasemaje? Hata kwa mfano ukisema maisha magumu lazima iwe maisha magumu baby. Kwa lazima baby.
mm,
Sasa hata ukiimba unaimba nyimbo za gospel lazima ujue jinsi ya kujitwin yani. Kuna wakati wa shida.
mm, mm.
Of course, like I want to say this.
Okay, baby.
Like, gospel is good music because it's giving people inspiration and to look at God. So kujisahau tu na maisha. So shout out to all gospel singers. Shout out to all gospel music fans all over the world. Yeah, let's keep the gospel, man. Gospel to the world.
Yeah.
Gospel to life.
Wewe tumuinvite mtu mwingine hapa tuongee naye. Nani anataka tumuinvite? Paula, can you come and do that?
I can do that. Sure. I still love Paula.
Okay. No, you can do that, babe. Please, babe, can you do it?
No, just give my daughter.
Babe, can you invite someone?
Just give my daughter. Mwanangu, kipenzi, can you do that for me?
Serious, you can do this? Hapa?
Kama umefuatilia kwa uzuri kabisa live ya Kajala pamoja na Harmonize wakiwa wanapiga story mbili tatu pamoja na mashabiki zao, kuna mengi ambayo tumeyafahamu, lakini kubwa zaidi ambalo Kajala ametujuza, tusitarajie kumuona Harmonize akiwa amesuka kwa mara nyingine tena kwa muda ambao atakuwa naye kimahusiano. Kama itakuwa watakubaliana kuwa mke na mume na wataishi pamoja maisha yao, basi tusitarajie kumuona Harmonize akiwa amesuka sijui mbenjuo, akiwa amesuka sijui jicho la mke mwenza, sijui nywele gani, tusitarajie kabisa, kwa sababu kuna shabiki mmoja alicomment pale akamwambia Harmonize asisuke, na Kajala akasema hasuki tena mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kimeshangaza watu wengi. Kwa nini Kajala ameamua kusema kwamba Harmonize hatosuka, au ndio maana Harmonize amebadilika? Kiukweli kwa sasa hivi ukimtazama Harmonize utaona namna ambavyo amekuwa mcharo, amekuwa mzuri. Kwa watu ambao tulihudhuria siku katika ile welcome party ya Angela, nadhani tutakuwa tuliona muonekano wa Harmonize. Hata ile nuru usoni imeanza kusogea, kwa sababu Harmonize, wajuzi wa mambo wanasema nuru ilikuwa ishaanza kumpotea. Kwa hiyo hata nuru usoni imeanza kusogea kwa upande wa Harmonize. Lakini kitu kingine ambacho Kupitia live yao tumeweza kukifahamu ni kwamba tarehe 15 ya mwezi wa tatu kila mwaka Harmonize huwa anasherehekea kuzaliwa kwake. Kwa hiyo anatimiza miaka 29 toka alipozaliwa. Ni mwaka mmoja umepita, tarehe kama ya leo aliweza kuachia album yake. Kama ulikuwa ufahamu, inabidi tukujuze kwamba tarehe 15 ya mwezi wa tatu mwaka 2020 rasmi Harmonize aliachia albamu yake ambayo ilikuwa ikiitwa Afro East 2020. Sasa alitujuza kwamba mwaka 2021 ataenda kuachia albamu yake nyingine. So ni lini? Get ready kuweza kujua kwamba itakuwa ni siku gani, tutaweza kukufahamisha kupitia YouTube channel yetu, na tukwambie tu kwamba ile birthday ya Harmonize kwa kipindi hiki itakuwa tofauti zaidi kwa sababu yuko na new baby, alafu mtoto mwenyewe mkali kweli kweli, unajua usilinganisha naniliu na Kajala bwana. Usiniulize nani ila naniliu. Watu wanasema oh, amsema shemeji Makonde. Haya bwana, haina noma.
So ladies and gentlemen, I want to say this louder, and I want everybody to understand that there was time that I've been wishing to see myself like in love and to love somebody. You understand? So yeah, like I used to say, like I was born in the village because like I'm a bushman. You can call me bushman, I don't mind. Konde boy, I was born in Mtwara and grew up there. You understand? So hata hapa mjini sina miaka sina Christmas nyingi. But there was time that I was telling myself like I wanna see myself in love though. So of course Mwenyezi Mungu anakupitisha katika sehemu nyingi sana that you used to go in, yeye anapanga upite. So at the end of the day, I want to tell this louder, like I just find myself in love though. I'm comfortable and I can do whatever I want to do. Like me, I don't want to talk too much because I don't like to explain the thing and to say the thing louder. But tonight is my birthday, and I'm waiting for that. But I want to tell this louder, like I love this woman though. I love this woman, and like from the bottom of my heart. And when I'm with her, like I just feeling like I see the peace of my mind. And of course, like as you know, I used to be in love. She used to be in love because sio mtoto, and I'm not young too. I'm getting 2019. I'm going 29 tonight.
What?
I'm getting 29 tonight, you know? So like I'm getting 29 and she's under 18, you know? As you can see. So I'm dating little kid. I'm dating.
I'm not a kid. No, I'm not a kid. Okay. Sasa ngapi?
You told me you have a 17 years though. So mimi miaka 17 wewe.
Yeah, utaenda jela. Sasa ngapi?
Saa 5 na saa 4 dakika bado mke wangu.
Bada.
Bado sana.
Okay guys, yani nimeamua tu kufanya hivi kwa sababu tu ya my baby. Hivyo yeah, kumwonyesha ni jinsi gani nampenda kwa sababu sijawahi hata kufanya live in my whole life. Hii baby imestaka au ni nini?
I think it's electric.
Kama imestaki yani itakuwa no. Sasa what is this? Cancer.